Tunazungumza kimataifa wakati huu hapa nikiwa niko kijiwe cha boda hapa dereva bodaboda nijae. Kama unavyoona hapa jamaangu hapa namba yake bodaboda yako namba ngapi
Brother, namba ya kijiwe au namba nini?
ya boda?
Namba bwana ni MC 445.
Okay. Mimi ngapi?
CNC 445.
Haina shida. CNC 445. Brother, boda namba ngapi?
MC 707 DBZ.
Mimi mtarudi nyuma hapo msome ili mambo yaweze kuwa vizuri kabisa. Wote sisi tuko hapa na tunazungumza habari inayohusiana na football kwa ujumla. Sasa nikueleze tu kwamba klabu ya Young African imeshiriki mashindano ya kimataifa na inashiriki mpaka sasa hivi tunapozungumza kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kutolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika. Matokeo yao yamekuwa si mazuri ukiwatazama, wametolewa kwenye klabu bingwa na sasa wamecheza mchezo mmoja dhidi ya Club Africain na wametoka sare wakiwa nyumbani. Hoja na mjadala wetu hapa tutakaojadili kijiweni hapa ni juu ya mwendelezo wa matokeo wa klabu ya Young African kwenye mashindano ya kimataifa si mzuri. Sasa nini kinapelekea kutokuwa na matokeo mazuri linapokuja swala la mashindano ya kimataifa? Tunazungumza kwa pamoja hapa. Hii ni Kings FM Radio Online. Brother, vipi?
Fresh kaka.
Kama kawa, unaitwa nani sasa?
Amani mwana. Bwana, kwa majina naitwa Mchami Vincent, shabiki wa Yanga hapa.
Mwananchi wewe
Yes, mwananchi lialia.
kaka. Matokeo ya jana kwanza, sare dhidi ya Club Africain uliyapokeaje?
Of course binafsi ni yapokea kwa masikitiko kwa sababu of course Yanga ni timu yangu naipenda, niliamini naweza kufanya makubwa zaidi, lakini ndio hivyo, mpira una matokeo mengi. Kwa hiyo ni sehemu ya matokeo.
Okay. Tukizungumza in serious way kabisa kifutiboli, kwa nini Yanga linapokuja swala la mechi za kimataifa anashindwa kupata matokeo mazuri, yaani mwendelezo wake unakuwa sio mzuri kama shabiki?
Nafikiri binafsi kama shabiki kuna vitu vingi naweza kuviangalia Yanga inapoenda kucheza mechi za kimataifa. Kwanza ukiangalia Yanga ninachokiona binafsi, kimsingi hawajui kuwapokea waamuzi, kwa sababu unapoenda kucheza mechi za kimataifa nataka ujue namna tekniki za kiprofessional zaidi. Unapoenda kumpokea refa, let's say game ya jana au game iliyopita tunacheza na Al Hilal ile, kuna magoli alifungwa na kukataliwa. Kama mpokea refa vizuri hawezi kukata goli kama lile, anaweka kati, game inaendelea. Ukiangalia kwa upande wa kocha kimsingi kwa mazingira baadhi mazingira na faili. Let's say kwa Tuisila Kisinda anaenda kumwamini moja kwa moja kwanza kwenye kikosi cha kwanza, ile hali ni ingizo jipya kutoka kwenye dirisha la usajili. Kwa hiyo nifikiri itakiwa Tuisila Kisinda aingie kwenye mfumo taratibu, aendelee kikosi kile kilichompa ubingwa kwa maana ya ligi. Kwa wachezaji wapya aingie kidogo kwenye mfumo taratibu taratibu, kwa sababu kwa wachezaji wapya waliosajiliwa kimsingi ambao kidogo at least anaweza kaenda kwenye mfumo ni Aziz Ki. Kidogo anajitahidi kidogo kidogo anaweza kaonyesha kitu. Hao wengine bado kwenye mfumo hawako sawa sawa.
Sawa sawa. Umesikia mtazamo wake kishabiki kabisa hapo, na amesimama akizungumza uhalisia. Niko pia na shabiki mwingine hapa, dereva bodaboda hapa, aisee, kama kaa mishe mishe zinakwenda.
Kama dawa. Fresh, uhakika mwingi.
Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bryson Brasio.
Ni shabiki wa timu gani? Lakini unafahamu wewe nani?
Mnyama. Bryson Brasio, shabiki wa timu ya Simba Sports Club, mnyama.
Wewe ni mnyama Lunyasi.
Mnyama mnyama kama unavyoona wanarunyas. Yeah baba.
Okay. Yanga linapokuja swala la kimataifa bwana, wanapata matokeo ambayo sio mazuri. Mwendelezo wao tangu msimu uliopita, msimu huu, hata misimu kadhaa nyuma wamekuwa na matokeo ambayo si mazuri linapokuja swala la kimataifa ukilinganisha na watani zao wa jadi Simba, ambayo ndio timu unayoishabikia wewe. Pengine unadhani nini ambacho kinapelekea wakawa si wazuri kwenye swala hilo la kimataifa?
Wanaweza wakajifunza katika timu yetu ya Simba. Waangalie jinsi gani wanavyocheza kabla ya kusafiri kwanza. Kama tuna mechi ya away, kuna tayari kuna viongozi wanatangulia kuweka utaratibu sawa, lakini hatujawahi ruhusu nyumbani, mechi ya nyumbani hatujawahi ruhusu kufungwa pale nyumbani. Lazima tukamie mechi tupate matokeo, hatuwezi kuacha pale points uwanja wa Mkapa Lupaso. Bila shaka
Nini ambacho Simba yuko nacho linapokuja swala la kimataifa, ukitoa kuwa na uwezo wa kushinda matokeo, yani kupata matokeo kwenye mechi anazocheza katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, nini ambacho Simba amefanikiwa zaidi kiasi Yanga anashindwa?
alichofanikiwa Simba kwanza pale wachezaji wanacheza kwa umoja. Kitu cha kwanza ni umoja.
Yaani hawachezi kwa kulingana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wanacheza kulingana na uwezo wa timu umoja, yani wana mshikamano timu kama timu. Kwa hiyo wanacheza kulingana na mshikamano wa timu kuanzia nyuma mpaka mbele.
Bana, mimi ni kushukuru sana. Simba nyewe mnafika raundi gani safari hii? Nimesikia sikia mnaweza mkaenda finali, sio?
Inawezekana, inawezekana. Kama raundi misimu mingapi hapa tumeenda robo finali, bila shaka hatutarajii kurudi nyuma, tunasogea mbele. Tuna kikosi kizuri sana, fresh kama kawa, haina noma.
Bana, asante sana mwanangu. Haina noma. Umemsikia vizuri hapo, na bado wako wengine hapa. Yuko bradhangu mwingine, kaka, unaweza kuja kwa hapa hivi ama pita hapa, pita hapa, pita hapa bwana, pita hapa bwana. Brother vipi?
Safi, habari?
Ase kama kaa.
Swali kabisa.
Mzangu, wewe unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa wananchi.
Wewe ni mwananchi kabisa kabisa.
Kabisa nateseka vibaya mno.
Wewe unateseka, mnatoka sare nyumbani kaka.
Sio matokeo mazuri kwangu. Kwa sababu niko nyumbani. Naenda away. Wenzetu wana mbinu za kimichezo. Wanajua fitina ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Lakini sisi bado tuko nyuma. Umeelewa? Na sisi kinachotuumiza pale sisi ni viongozi. Sawa. Wachezaji kwanza wanacheza, yani kama wamelizika kitu fulani. Tumesajili wachezaji wa gharama kubwa, lakini hakuna kinachoendelea. Umeona? Kwa mfano kama Kisinda pale, sisi tunasajili kwa ajili ya miamuko kwamba tumfunge Simba. Lakini sio mpira wa saizi. Mpira wa saizi ndio watu wacheze mpira uonekane uwanjani. Umeelewa? Sio sababu tunaumia. Wachezaji wanapewa hela nyingi, lakini hamna wanachokifanya pale. Mechi ya jana ilikuwa ni mechi ya kuamua matokeo mapema. Sawa, lakini wamedemadema mpaka mwisho tumeshindwa kuna nini. Sasa pale ndio wajibike viongozi kwa hali hiyo wanaifanya. Sio shabiki tunaumia. Tunaumia sana.
Wapo ambao wanazungumza kwamba kocha hatoshi, ameshindwa. Unajua Yanga sasa hivi inacheza tofauti na vile ambavyo ilikuwa msimu uliopita, matokeo pia, yani bora mwalimu aondoke, mambo yabadilike. Wewe unadhani wako sawa? Jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Nicholas Mwamlima.
Okay.
Nicholas Mwamlima. Mimi sidhani kama wako sawa. Kwa sababu kocha sio anacheza ndani. Umeelewa? Wachezaji kwanza wajitambue. Wao kama wao, ile ni kazi na ni ajira yao. Wakishajitambua wao, kwa sababu Simba wenzetu wana wachezaji wa bei rahisi sana, lakini wanajitambua, wanajua wanafanya nini. Umeelewa? Na wanapambana, wanacheza kitimu kweli. Sawa, lakini Yanga kuna ile, yani kama kuna uchoyo fulani kwamba kuna, inaona kama kuna group pale. Kuna wachezaji ambao kidogo wanaona fulani nikimpa fulani akifunga ataonekana. Na viongozi wanachokosea kutangaza dau kwa wachezaji, atakayefunga goli anapewa kiasi hiki, ile ni mbaya. Sawa, kwa sababu wachezaji pale kila mtu anacheza nifunge mimi, nifunge mimi, lakini sio mpira, hatuwezi kufika mbali kwa mtindo huo. Umeona? Na kocha pale, kocha sio kwamba kocha ana makosa, hapana. Kwa sababu kocha sio anayecheza. Yeye ameshapanga plani zake, ameweka pale. Ni nyinyi kufanya kazi.
Kuru, ukiwa unahitimisha sasa kwenye kile ambacho unakiwaza kuhusiana na timu yako ambayo pia unaishabikia, unaweza kusema nini kwa viongozi wa Young African? Na kuna mechi moja ya mwisho hapo kuelekea hatua inayofuatia mara baada ya sare siku ya hapo jana.
Mimi naona viongozi wajifunze, wajitathmini kwanza, wajifunze kupitia wenzetu. Sawa, sisi tunakosea wapi, wenzetu wanaweza wapi. Basi tutaweza.
Yupo brother mwingine pia hapa. Sasa huyu bwana huyu bwana njoo kwa huku bwana. Huyu bwana njoo kwa huku, njoo kwa huku bwana. Wewe njoo kwa huku bwana. Tuzungumze kipande hichi hapa. Bwana, hapa kama ulikuwa upajui ni kijiwe cha bodaboda Lutilage hapa, na Vinton atatambia. Bwana, ujitambulishe kwanza, unaitwa nani? Then baada ya hapo tuzungumze juu ya masuala ya kimataifa.
Sawa sawa. Kwa majina naitwa Timothy Mtweve. Shabiki wa mnyama Simba.
Wewe ni Lunyas.
Mwanalunya kamili.
Sisi Kings FM. Yanga linapokuja swala la kimataifa wana dema dema hivi, matokeo yao si mazuri, wanashindwa kufika hatua nzuri, na si msimu mmoja wala miwili. Unadhani shida ni nini inapelekea Yanga kuwa hivyo?
Ishu ya mpira wa kwetu wa Tanzania sasa sana nani hapa Simba na Yanga, mpira wetu ni tunaongea sana maneno sana. Nataka niachane jamaa zangu Yanga hapa. Yanga wanasema wapo vizuri, mimi naona bado wapo vizuri. Cha kwanza nikiwaangalia mpira kwanza unataka maandalizi. Mwisho wa season pale sisi tulienda kujiandaa, tuenda Misri. Wenyewe wakabaki wakaenda sijui Arusha. Kwa hiyo kwa mpira kama ule pale kubaki Arusha hawezi kujifunza kitu. Sisi tukienda Misri kule tunakutana na timu tofauti tofauti, tunaweza tukajifunza kitu, umeona, katika mpira. Umeona? Kwa hiyo mimi ninavyoona Yanga bado wazembe, yani wanataka tu kucheza mpira wa ndani, hawataki kwenda kucheza mechi za kirafiki za nje ili wajifunze zaidi ndipo waweze kuperform vizuri.
Bana, mimi nikushukuru sana. Sasa pale Simba bwana, Kuna shughuli kwanza. Sasa hivi draw itachezeshwa, wanataja kwenye tarehe 16 pale hivi. Pigwa draw alafu tunachanga karata kwenda mbele mbele pale. Kama shabiki wa Simba, wewe unaonaje ule mziki ule? Mnaenda?
Kwanza si kama mnyama, si Simba. Hayo mashindano sio kwetu mara ya kwanza. Haya tuna uzoefu nayo. Kwa hiyo sisi ndio hiyo ikichezeshwa tunaisubiri, tupo tayari kwa lolote ile, timu yoyote watakayotupanga sisi tutacheza nayo na tutapambana. Kikubwa zaidi tunataka ushindi.
Bwana fresh mwanangu.
Pamoja sana.
Haina noma.
Big up, big up.
Kumbe ushindi raha. Bwana dereva bodaboda hapa Agasti kwa leo nimekamilisha. Bila shaka yako mambo mengi ambayo umejifunza, yako mazuri ambayo pia umeyapata kutoka kwa mashabiki wa timu zote mbili, Simba Yanga wamesikika. Mie nilikuweko hapa kuwakilisha timu ya Kings FM zaidi michezo Sportika Kitaa.
Nini?
Kweli bwana, kweli bwana.
Unanishika hivi vipi bwana?
Hii inachukua inakusaidia.
Nini? Njoo, njoo, njoo turekodiwe hapa.
Yenyewe nani?
Rekodi.
Ah bwana, twende.
Njoo.
Nani unasikia?
Mimi nataka nione pointi ya Wayans, ila wewe sasa
Wewe
Mimi sielewi.
uongee ukweli wako kutokana na timu yako.
unasikia kweli bwana?
Mzee yeye anayeniponda, mimi nipo.
Jiendeage bwana.
Hapana bwana.
Wewe
Kumbe
Kwani
jiendeage bwana.
naogopa.
wewe timu gani? Kwani wewe timu gani nani?
Huu Simba.
Mimi sio Yanga.
We Simba.
We timu gani?
Mimi sina timu.
We
Usiongee.
Blaza wewe.
Haya, brother nenda. Usiongee kuhusu mpira.
Wewe timu yako wewe, timu yako wewe.
Mimi ni Yanga.
Wewe Yanga.
Eh.
Sasa wewe Yanga jana mmetokaje sare?
Kutoka sare ni matokeo.
Mtatoka kule.
Kule tunatoka, kwa nini tusitoke?
Mbona mlishinda kuwatoa wale mji wa amani wale?
Sasa kwani kule kuna uwanja wa aina gani?
Alafu jana sikia mmemwagia maji wale jamaa.
Ni figisu tu za watani.
Sasa hizo vigizo kwani zinawapa ushindi mnatoka sare?
Andaeni adhabu.
Yaani hayo ni maneno ya kuwamwagia maji watu, ni maneno ya watu kama hawa.
Umeona sasa wewe bwana huyu jamaa kashaongea. Zamu yako wewe sasa inabidi uongee.
Mimi bwana kuongea siwezi.
Blaza.